Naam, watazamaji, kuna breaking news ambazo tumezipata jioni ya leo kutoka kule mahakamani jijini Nairobi kuhusiana na zile kesi ama petitions ambazo zimekuwa zikipelekwa kotini kumshtaki Chief Justice Martha Koome pamoja na wale majaji wengine wa sita kutoka kwenye mahakama kuu. Aliyekuwa rais wa Law Society of Kenya Nelson Havi pamoja na mawakili wengine wamekuwa wakishirikiana wakimshinikiza huyu Chief Justice Martha Koome aweze kujiuzulu pamoja na wale wengine, na ndio manake ilifikia kiwango ukaona wakaenda mpaka kule kotini kumshtaki ili aweze kubanduliwa. Kuna petition kadhaa, mtazamaji wangu, ambazo ziko pale mahakamani sasa hivi zikimtaka huyu Chief Justice Martha Koome pamoja na wenzake waweze kuondolewa ama waweze kujiuzulu kwa sababu wameshindwa kuongoza mahakama za hapa nchini Kenya vile ambavyo inastahili. Maamuzi yao yamekuwa yakihusishwa na visa vya ufisadi. Maamuzi yao yamekuwa yakionekana kulalia ama kuegemea upande wa aliye na uwezo wa kujitetea pale mahakamani. Na kwa hivyo mara kwa mara huyu Chief Justice Martha Koome amekuwa akikumbana na changamoto kutoka kwa mawakili wengine kutoka hapa nchini Kenya, na hata Wakenya, mtazamaji wangu, hawajakuwa wakifurahishwa na yale maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Kumbuka ni huyu Chief Justice Martha Koome ambaye alimwapisha huyu naibu wa rais mpya Kithure Kindiki kinyume na katiba, kwa sababu huyu Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, hakupitia zile ratiba ambazo zinastahili kupitiwa ndiposa yeye aweze kupata ile nafasi ya kuwa deputy president, kwa sababu kipindi kile, mtazamaji wangu, bado hakukuwa na IEBC ambayo ingemuidhinisha na kumruhusu huyu Kithure Kindiki aweze kuipata ile nafasi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huyu Chief Justice Martha Koome amekuwa akihusishwa na maamuzi ambayo sio ya busara na maamuzi ambayo yanaendelea kupendelea tu upande wa serikali. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, ni afueni kwa Chief Justice Martha Koome pamoja na wale majaji wengine wa sita kutoka pale kwenye mahakama kuu baada ya uamuzi ambao ulifanywa siku ya leo kwenye High Court kule jijini Nairobi kusimamisha tu kwa muda zile petitions ama zile kesi ambazo zimekuwa zikipelekwa pale mahakamani, kesi za kutaka kumng'atua huyu Chief Justice Martha Koome pamoja na wale wenzake. Awali, mtazamaji wangu, Chief Justice Martha Koome pamoja na jaji mwingine kutoka kwenye mahakama kuu walikuwa wameishtaki Judicial Service Commission eti kwa sababu imekuwa ikiruhusu hizi petition ziweze kusikizwa dhidi yao ama dhidi ya wale majaji wa saba kwenye mahakama kuu. Chief Justice Martha Koome sues Judicial Service Commission, argues that petitions filed to remove Supreme Court judges from office are mockery of justice. The High Court in Nairobi has barred the Judicial Service Commission from considering petitions to remove Chief Justice Martha Koome and her colleagues at the Supreme Court, offering temporary relief for the besieged head of the judiciary. Justice Lawrence Mugambi made the ruling on Friday, February 21st, 2025, just 2 days after a Narok court issued similar orders. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii inamaanisha kwamba zile kesi ama petitions ambazo zimekuwa zikipelekwa pale mahakamani zikitaka kung'atuliwa ama kuondolewa kwa Chief Justice Martha Koome pamoja na wenzake, hizo kesi zimesimamishwa kwa na ni mpaka sasa mahakama ipeane maamuzi mengine kama wataendelea kuzisikiza ama zitatupiliwa mbali, kwa sababu kulingana na Chief Justice Martha Koome, mtazamaji wangu, anasema ya kwamba kumshtaki yeye ama kutaka yeye kuondolewa pale kwenye ile nafasi anayoshikilia, hiyo ni kinyume na katiba, na kwa hivyo pia ni kuikosea heshima mahakama hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujitazamia hii video kwa viongozi ambao wanamlilia William Samoei Ruto ahakikisha kwamba huyu Chief Justice Martha Koome hatotolewa kwenye ile nafasi yake kama kiongozi wa Judicial Service Commission hapa nchini Kenya, kwa sababu endapo itafanyika hivyo, mtazamaji wangu, huenda kukashuhudiwa mzozo tena kama tu vile ambavyo ilishuhudiwa wakati Rigathi Gachagua alitolewa ndani ya serikali mwaka uliopita. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, pia nakuomba uweze kuniambia, je, wewe unanitazama ukiwa sehemu gani, kama ni hapa nchini Kenya ama nchi za nje?
Tunaomba serikali yako na wewe mwenyewe, tukiwa wazee, kama kuna makosa hii msichana yetu au dada yetu the Chief Justice Martha Koome amefanya, sisi wazee tungetaka sheria ichukuliwe vile inatakikana, kwa sababu kama ako na makosa, sisi hatuwezi kusema makosa iachiliwe mpaka iangaliwe, lakini iangaliwe katika ile system inataka iendelee. Unajua, tukiona watu wakiongea "President must go", tukikaa kesho tunasikia "Chief Justice must go". Shwari, ni Kenya gani hii tuko naye? Ni Kenya gani hii tuko naye? Executive ndio wanashikana, ndio wanafanya Kenya iendelee. Maendeleo iwezi kuendelea kama kuna politics kutoka siku moja, kuanzia siku ya kwanza mpaka 2027 iko mbali sana. Kwa hivyo tungeomba sisi tukiwa wazee, kama kuna maneno yoyote inafanyika ile Chief Justice amefanya, aambiwe kuna makosa amefanya na sheria ichukuliwe vile inatakikana. Na kama sisi wazee tunaweza kuitwa na hata na president mwenyewe, tunaweza kukaa chini na hii mtoto yetu tumwambie, "Martha, serikali ifurahii na watu yako kwa sababu hufanyi ABCD, na serikali ingetaka hiyo mambo ifanywe namna hiyo." Sisi tukiwa Meru hapa tumeona mambo mingi ile Chief Justice amefanya kushinda wao hata wale wengine walikuwa mbele yake. Kuna small courts ambaye alianza na cases siku hizi tunaona inaenda haraka, si kama ilikuwa vile ilikuwa inaenda zamani. Tumeona kuna hii cases inaendelea online ambaye hii ukuwa hapo zamani. Hii Chief Justice amekuja ameintroduce na hiyo macases tunaona vile watu walikuwa wanatumia gharama kubwa kwenda mbali, kama watu wetu kwenda Court of Appeal walikuwa wanaenda Nyeri. Sasa siku hizi ni mambo inaweza fanyika na inafanyika Meru Town hapa, Meru ka law courts hapa, ambaye inasaidia wale watu wadogo wale wana pesa kwenda huku wanasikizwa au wanasikia vile kesi inaendelea. Kwa hivyo kuna mambo mingi Martha amefanya na tunasema hata ile alternative justice system kuna macases mingi ambaye ni ya mashamba, ingine ni hii mambo ya succession. Kuna hiyo macases imetupa kwa wazee na kile wazee, hii macases wengine wanafanya within 2 weeks inakuwa 50-50, watu wanasikizana kwa sababu wanatumia lugha moja, ile lugha inaelewa na kila mtu, si ile ingine tu wanaenda hapa kuna interpreter. Saa ingine ukienda yuko kotini, hata ukisikia cases inakuwa interpreted, wale interpreters wengine, kama mtu anaongea Kimeru au kama mtu anaongea Kikuyu, ule ana interpret, saa ingine iende iepelekani. Lakini Martha saa ile alianza hii mambo ya alternative justice system, tunaona imefanya kazi sana na makesi zingine hata hii wazee, it doesn't take them, it takes them about 2 weeks maximum au one month kumalizana na kesi, na kila mtu anaenda akisikia haki yake, amepata haki yake.
Tunakuuliza kwa unyenyekevu, kama kuna makosa yote amefanya, sisi kama wazee tuko tayari kupigwa viboko yake, lakini usimwadhibu Martha Koome bila kujulisha wazee. Kama kuna makosa amefanya, kuna system ambazo zinafuatwa za kisheria ambazo tuko na nini, tuna ile JSC ambayo ndio inachunguza kama kuko na makosa, na yeye ndiye chairperson wa hiyo kamati. Kwa hivyo kama kuna makosa, JSC ingekuwa imetangaza hiyo makosa na ianze uchunguzi wake. Tunakuomba kuwe na separation of power kama vile katiba yetu inasema.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuwasikiza, hao ni wazee wa Njuri Ncheke kutoka kule Mount Kenya East ambao wananyenyekea na kumwomba William Samoei Ruto aweze kumtetea huyu Chief Justice Martha Koome kutokana na hivi vita ambavyo anapigwa na mawakili wengine wakimtaka yeye aweze kung'atuliwa kwa sababu anaonekana hafai kabisa kuongoza ile Judicial Commission, kwa sababu yeye na wenzake wamekuwa wakijihusisha na visa vya ufisadi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako.
Ni gani kuhusiana na huu uamuzi umetolewa pale jijini Nairobi siku ya leo kusimamisha tu kwa muda zile petition ambazo zilikuwa zinamtaka huyu Chief Justice Martha Koome pamoja na wenzake waweze kujiuzulu. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.